Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa marhaban bikum ayuha al-afadil. Wapenzi watukufu, karibuni katika kipindi chetu cha kuitumia fursa na kupatiliza na kuwahi ofa tuliyopewa ya siku 10 za mfungo tatu, kwani kuitumia fursa hii ni kuitengeneza akhira yako, kama tulivyozungumza katika kikao kilichopita kwamba ni dharura katika siku hizi tujitahidi kumtaja sana Allah tabaraka wa taala, na afdalu dhikri, dhikri iliyo bora zaidi, qiraatul Quran, ni kuisoma Qurani. Quran ndiyo dhikri ambayo ina malipo mengi zaidi, kwa sababu fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume asema, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma harufu moja katika kitabu cha Allah, falahu hasana, huyo anakuwa amefanya jema moja. Yani harufu moja inaandikwa ni jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja linaandikiwa thawabu 10. La aqulu alif lam mim harf. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala siwaambii kwamba alif lam mim, unaposema alif lam mim kwamba ni harfu moja, la, tumesema semi hivyo, lakini alif harf, katika ile alif lam mim, ile alif pale ni harf, wa lam harf, wa mim harf. Kwa hivyo ukisema alif lam mim umefanya hasanati tatu, na kila hasana ina ashru amthali, ina malipo 10. Kwa hivyo alif lam mim kuna harufu tatu, ni 10 mara tatu, tayari una thawabu 30. Bila shaka mpenzi mumin, angalia Mola wako Allah tabarak wa taala anavyokupenda, licha kwamba kitabu hiki ni mwongozo wa maisha yako. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hii Qur'ani kazi yake ni kuongoza kwenye barabara ambayo au njia ambayo ni ya sawa zaidi, ni bora zaidi, ni mzuri zaidi katika maisha yako. Lakini pamoja na hivyo, licha kuwa inakupa yani mwongozo wa maisha bora, fa imma yatiyannakum minni huda, hakika utawajia kutoka kwangu mwongozo. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, yule atakayefuata mwongozo wangu basi huyo hatokuwa na uoga katika maisha yake wala hatopata huzuni. Lakini pamoja kuwa Qur'ani ni mwongozo wa maisha yako, na Allah akakuwekea vile vile, licha ya kupata mwongozo na mwelekezo wa maisha, lakini pia ndani yake akakupa malipo makubwa. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira. Vile vile Qur'ani kazi yake ya pili, licha ya kukulekeza barabara sahihi ya kuishi, lakini pia inawabashiria, inawapa habari njema na matumaini wale wenye kufanya amali njema, matendo mazuri, kwamba watakuwa na malipo makubwa. Hiyo Qur'ani kule kuisoma, kutafuta mwongozo wa maisha yako, ndani katika kuisoma pia unapata hasanati nyingi kiasi alif lam mim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sisemi alif kwamba ni harf, alif lam mim kwamba ni harfu, la, bali alif ni harf, lam ni harf na mim vile vile ni harf. Tayari ushakusanya 30 katika temko hilo moja. Ni kuonyesha mapenzi na rahma ya Allah juu yako ni kubwa. Na kwa nini Allah asiwe na rahma na wewe na huruma na wewe, na hali yeye ndiye mlezi wako? Mu'min, tumia fursa hii, kwa sababu mtoto anajua mlezi wake anapomlisha chakula huwa anafurahia kwamba mlezi wangu ananipenda. Mtoto mchanga Hataki kuacha kunyonya kwa sababu anaamini kwamba yale maziwa kwake ni faida, anasikia raha, anapata shibe. Wewe mpenzi muumini, basi ujue amal saleh ndiyo faida yako na ndiyo furaha yako na ndiyo yani kukuza imani yako, ni kuwa tayari kuzifanya zile amali njema. Kwa hivyo moja katika adhkari ambazo ni nyepesi kuzifanya ni Qur'an. Umezoea kusoma Qur'ani kila siku, basi jitahidi katika mwezi huu, siku hizi 10 za mwanzo, isome zaidi kuliko vile unavyoisoma siku nyingine. Waonaje kama neno alif lam mim limekupa thawabu 30? Je, utakapoisoma Suratul Baqara yote wewe umechukua thawabu ngapi? Utakaposoma na Suratu Ali Imran yote utachukua thawabu kiasi gani? Ukafikisha na Suratu Nisa yote umechukua. Hivyo utakavyosoma juzu 5, 6 au 10, ikawa thuluthi ya Qur'ani umeisoma katika siku hizi 10, au thuluthi mbili ya Qur'ani, 2/3 ya Qur'ani, au kahitimisha msahafu mara moja au mara mbili au tatu ndani ya siku hizi zinazompendeza Allah zaidi, utakuwa umeondoka na malipo kiasi gani? Kwa hivyo tujilazimishe na Qur'ani. Jamani, Qur'ani ndicho kitabu pekee katika ulimwengu huu ambacho Allah tabaraka wa taala katuwekea. Ni kitabu chenye faida zote. Qur'ani sheria zake zinakulekeza kuishi maisha mazuri ya duniani na akhira, kuipata saada. Lakini Qur'ani vile vile maneno yake ni mubarak. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuteremshia, zalna ilaika kitaban mubaraka, tumekuteremshia Qur'ani, kitabu ambacho kenye baraka. Ina maana kiasi utakavyokuwa msomaji Qur'an, Allah atakubariki katika maisha yako, utabarikiwa ndani ya maisha yako, utakuwa katika kila hali yako. Na tunaposema baraka, baraka ni kitu kinaenea katika maisha yote. Leo katika kitu tunacholia nacho ni time. Kila mmoja anaona time haimtoshi, lakini msomaji Qur'an, amini, ukisoma Qur'an Allah atakubarikia katika muda wako, atakubarikia katika umri wako. Lakini Qur'an ni baraka katika mali yako, utabarikiwa katika watoto wako na familia yako. Allah awafanye watoto wema katika kila unachokifanya, madamu ni kitabu mubarak, ni kitabu kilichobarikiwa. Kiasi utakavyoisoma Qur'an ndivyo utakavyoipata baraka, na utakapopata baraka katika maisha umekosa nini? Ni wangapi walia leo tukipiga mifano tukisema zamani ulikuwa pesa ndogo, lakini ikiweza kufanya mambo mengi katika maisha yetu. Lakini hela inayopatikana sahihi ni kubwa, lakini utakuta kazi yake inakuwa ndogo zaidi. Kwa sababu gani? Kukosekana baraka katika maisha. Kwa hivyo moja katika neema ya Qur'an, sheria za kulekeza maisha sahihi, lakini pia kuisoma huku kuisoma kwake Qur'an, zile aya za Qur'an zinaleta baraka katika maisha yako, kwa sababu ni kitabu kilichobarikiwa. Qur'ani vile vile katika maisha yako kinamimina, kinakuwa ni sababu unapoisoma Qur'an kumiminika rehma ya Allah tabarak wa taala. Inakuwa unapokaa ukaisoma Qur'an, malaika wanakuwa karibu na wewe. Unapoisoma Qur'an, kubwa zaidi ni kupata utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Nafsi hizi zinazobabaika leo, hutambui yule uko nacho na yule ambaye hana, hutambui yule mwenye afya na mgonjwa. Watu wote wako kwenye kubabaika na kufadhaika na kulalamika, lakini Qur'ani ni chombo pekee, kwa sababu ni katika dhikrullah, na dhikrullah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, inakuletea utulivu katika maisha, kwa sababu hakuna tatizo ila Qur'ani utaona imeleta suluhisho ndani ya tatizo hilo. Kwa hivyo unapoisoma Qur'an, liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab, ukaisoma kama alivyoamrisha Allah kwa kuzingatia maana yake na kupata mawaidha ndani yake, Utakuta moyo wako unapata utulivu na maisha yako yanakuwa na suluhisho, kwa sababu umeyasoma maneno ya mpenzi wako, muumba wako, Rabbul Alamin. Mtoto anafurahia maziwa ya mamake. Hiki ni chakula cha Rabbuna Allah, mlezi wetu Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.